Taarifa hapa, Simba bwana amehamia KMC na mmewakaribisha.
Amewafuata.
Eh.
Mmewakaribisha?
Ah, unajua hawa kwanza nisalimie jamani.
Uko vizuri?
Wasikilizaji hawa mtu katokea wapi?
Ali Shabani Kamwe.
Mbona kazuka tu.
Ali Shabani Kamwe yuko hapa na tumemkaribisha kwa sababu amekuta story ya Simba Sports na kuhamia KMC naye amejiunga hapa na
Eh, mm,
Na yeye ni mpangaji wa muda mrefu pale KMC.
Watanzania. Mwenyeji wa mwenyeji.
ambaye nakaribia kupachukua.
Ni mwenyeji sasa hivi kwa sababu
Kwa kumbe dua unaiombea na waondoke kabisa.
Yaani KMC ikishaenda mavumbini
Wewe ndio unakuwa?
ule urithi pale hauhitaji vikao vya ndugu.
Ah, bwana washakuja wengine hapo.
Kaka mkubwa wa familia anabeba. Unajua hawa wakati wako kule Mbweni walijua kule Yanga hatuna connection.
Na ukatengeneza ile dressing hema.
Baada ya kugundua kwamba kule sio kwao, kule ni kwetu wakaona hapa sio salama tena.
We.
Kama watu wanaweza kusafiri kutoka mjini wakaja Mbweni huku na wakawa na jumba kubwa kama hili la maajabu, hawa sio watu wazuri hawa.
Sio sababu za uwanja.
Au uwanja wapi? Si waliukagua wakasema uko safi ule.
Kuna
Sasa si mvua zimeendelea kunyesha?
Ah, bwana Ali.
Unajua hii nchi yetu hii nayo sometimes hii.
kuna
Walter anaonyesha kwamba uwanja sio rafiki kuchezewa. Waandishi wamefanya kazi yao kuonyesha kwamba pitch haiko sawa kuchezewa. Baada ya hapo kinaibuka kikundi cha watu wachache kinasema kwamba Yanga wanaogopa mechi, pichi ya Isamuhyo iko safi tu. Wale waandishi walioripoti ile habari, ziko taarifa ambazo nyie pia zinawaumiza ila hamzisemi. Walitishiwa hadi kunyimwa vitambulisho vya kwenda kuripoti ule mchezo kwa sababu tu wameripoti hali ya uwanja wa Isamuhyo. Siku mbili baadaye wamekula nyoya. Sababu wanasema nini? Pichi. The same reason ambayo Yanga tuliisema kwamba huu uwanja haufai.
Japo hujayaona
Na sijui kwa nini, sijui kwa nini
basi mimi
ugumu
Isamuhyo, sijui mimi.
ngoja nisome taarifa ya
Ngoja kwanza.
Soma
Simba.
some kwa taarifa.
Ngoja kwanza, mkisikia taarifa zinazowagusa mnataka muame.
Si ndo
Ndio
Anasoma taarifa hiyo
tunasoma
hiyo hiyo.
hiyo inahusiana na uwanja.
Ah, lete.
sababu ya wao kuhama.
Sababu ya wao kwamba.
Vitambulisho mlinyimwa mkunyimwa?
Mimi nilikuwepo uwanjani.
Ah, Irene ndo alinyimwa, hataki kusema.
Mimi nilipewa.
Ah.
Aliripoti kabisa huyu.
Niliripoti, nilikuwa live pale.
Bwana Nanongo,
Nikatazama vipindi viwili tofauti vya kugawanywa kwa mechi. Na tutakuja kuzungumza baadaye. Soma taarifa.
uliona ile nyumba?
Jumba la maajabu.
Jumba la maajabu.
Nimepata jina jipya. Mtakuja kutuambia baadaye ilikuwa kwaje na mnajiandaa kwa
Dressing hema fulani.
Sasa huku walipokuja zipo kama 9 huku Kinondoni. Kama zile kama 9 hivi.
Sawa, tuambie taarifa inasemaje.
Sawa. Bwana, nimeona hadi kule Singida kwenye uwanja ule mpya wa Singida wameshajenga nyumba nyingine pembeni. Nikawa najua labda ni nyie wenyewe mnaje.
Ukiona nyeupe tu kubwa Yanga hao. Ndio dress room lao hilo.
I say, sawa.
Bwana, taarifa yao inasomeka, nitanukuu kama ilivyo jamani, sio maneno yangu, ni ya kwao. Wanasema tumerejea kwenye uwanja wa KMC Complex kutokana na hali ya hewa ya mvua kuendelea kunyesha jijini Dar es Salaam, na kikosi chetu kimerejea kucheza mechi za nyumbani katika uwanja wa KMC. Hii ina maana mechi zetu zilizosalia za msimu wa ligi kuu 2025-26 ambazo tulikuwa nyumbani tutacheza katika uwanja huo. Mchezo wetu wa Jumapili dhidi ya Tanzania Prisons utapigwa Mei 10, utakuwa wa kwanza kupigwa katika uwanja wa KMC Complex.
Yeah.
Mwisho wa kunukuu.
Taarifa hiyo ya Simba Sports kuhamia KMC. Binafsi nyinyi kama wapangaji wengine pale, mmepokeaje? Ni challenge kwenu kwa sababu ratiba zinakimbizana, mnatumia uwanja mmoja?
No. Hakuna challenge. Mara zote. Wanapokuwa Yanga mahala na Simba wakawa mahala hapo hapo, wa kwanza kula nyoya na kuaga Simba kwenye hilo eneo. Nafikiri wao wameshakata tamaa kwenye mbio za ubingwa, kwa hiyo wanakamilisha tu ratiba. Nafikiri hivyo, lakini ingekuwa wapo kwenye competition kweli wasingeleta pale nyuso zao, kwa sababu wanajua sisi ni kina nani tukiwa kwenye eneo fulani.
Bado muda.
Nafikiri wameshakubali. Mimi nafikiri hivyo wameshakubali kwamba tusiendelee kujichosha.
Mechi 9.
Nafikiri na Irene.
ALI Kamwe.
Unazungumza mechi 21 Yanga haijafungwa, unakuja kushangaa mechi 9. Mechi 21 Yanga haijafungwa, ligi hiyo hiyo, wewe unakuja kushangaa mechi 9.
Ambayo pia ukijumlisha inakuja kama mechi 43.
Ukisikia kwamba mechi 9 zimesalia na maneno kwamba Yanga inahangaika, Yanga haijakaa sawa, Yanga haina maingizo kwenye sub, hazifanani.
Kwanza Chisano yuko wapi?
Chisano
Ana udhuru kidogo.
Ana hali kidogo.
ana udhuru.
Ulikuwa unamtamani awepo?
Nimemtamani kweli nikutane naye. Kwa nini nilikuwa natamani kukutana naye? Nafikiri mimi sasa hivi ndio msemaji pekee ambaye napenda mijadala.
Okay.
Yaani mimi mpaka nikatoa ruksa, mtu kama unataka kujadili kitu cha Yanga, usijikae peke yako ukatunga vitu vyako wakati mimi nipo.
Bora mkutane face to face.
Yaani wewe nialike, una maswali yako nialike, tuzungumze. Bana, kuna hiki kuna hiki, ili nikupatie majibu. Sasa nilikuwa na hamu, hata jana nilikwambia bana Chisano awepo.
Alisema?
Nianzie hapo hapo kwa Chisano, pengine kumwakilisha kwa niaba.
Unamwakilisha. Na naamini yeye, nilikuwa nataka nimtumie yeye leo kujibu maswali ya waandishi wengi na wachambuzi wengi
Wengi.
Nianzie hapo hapo kwenye kile alichokiandika jana.
kuhusu hiyo mijadala.
Chisano kwenye moja kati ya maneno yake anasema pengine watu wanamuogopa president kumwambia ukweli kwamba kwenye usajili kuna sehemu alifeli. Ni kweli kuna hiyo
Yeye ndo akaja mbele kumwambia.
ni kweli kwamba kuna ndani ya Yanga kaandika barua ya wazi.
Akaandika barua ya wazi.
Ni kweli ndani ya Yanga kuna hiyo hofu ya kumface president kumwambia amefeli kwenye usajili.
Kwanza kabla ya huu mjadala ambao uko more individual, huko nitakuja. Nataka tuanzie kwenye mjadala mkubwa ambao tuko nao. Yanga imeshuka uwezo.
Uwezo.
Yanga imeshuka ubora.
Yeah.
Ndiyo mjadala mkubwa ambao upo. Sasa nyie wachambuzi hapa wawili tuko hapa. Mtu akikwambia Yanga imeshuka ubora, au wewe, nimekusikia pia na wewe ukisema, unakuwa una ground zipi za kusupport mjadala kwamba Yanga wameshuka ubora?
Bora. Okay.
Yaani muelezee tu mtu based on uelewa wa mpira kwamba timu hii imeshuka ubora, ground zipi za kusupport?
Okay, nitakupa fakti mbili ama tatu rahisi. Ya kwanza ya mchezaji ambaye yupo kwenye timu, Maxi Mpia Nzengeli. Yeye anasema kikosi cha sasa hakijamachi ubora kama ule alivyokuwa anafika. Hiyo ya kwanza. Ya pili, Yanga sasa hivi hata akichukua ubingwa, akishinda mechi zake 9, atafikisha alama za mshindi wa pili wa msimu uliopita ambazo ni 78. Hatafikia zile alama ambazo alikuwa anaweza kuzifikia. Cha tatu, Yanga amepoteza kombe mojawapo kati ya yale aliyokuwa anashikilia, kombe la Muungano. Tena amepoteza dhidi ya timu ambayo ameifunga mara 6 mfululizo. Hizo ni fakti rahisi tatu ambazo zinaweza kujustify
Ila kingine ambacho kinaweza kujustify kwamba kuna namna Yanga msimu huu haiko kwenye ubora wake ni kwamba hata klabu yenyewe katikati wakati wanamuongeza Mwalimu, ilizungumzwa na wewe ulifanya press ukazungumza kwamba kuna kitu mmekiona kiuchezaji hakiko sawa, cha kiufundi hakiko
cha kiufundi yani.
Yeah.
sawa. Ila pia ujue watu wengi ambao tunaweza tukazungumza na tukaona kwamba Yanga imepungua, kuna wakati haipimwi Yanga dhidi ya timu nyingine, tunaipima Yanga dhidi ya Yanga, Yanga iliyopita na Yanga iliyopo, kuanzia walio substitution wakiingia wanachokifanya, walio ndani na mwenendo wa namna ambavyo inakwenda. Kwa hiyo tukipima Yanga na timu nyingine bado Yanga atabaki kuwa bora, kwa sababu ukiangalia msimamo, ukiangalia kutofungwa, unbeaten yake inakupa jibu kwamba bado yuko ukimlinganisha na wengine.
Pia na
Lakini ukija Yanga kwa Yanga, nadhani hata ndani kwa yale ambayo yanazungumzwa kwenu nyinyi wenyewe yanathibitisha kwamba kuna kitu kimepungua.
wakati unaandaa nongo yako kuongezea hapo hata replacements za wachezaji zilizofanyika, mfano kama Stephane Aziz Ki, unaweza kusema at least replacement yake amekuja kupatikana dirisha dogo, ambapo ameingia Allan Okello, walau ndo anajaribu kudeliver kitu cha tofauti. Lakini ukichukua kundi zima la wachezaji, Yanga wamesajili wachezaji 17 kwenye madirisha haya mawili, dirisha kubwa na dirisha dogo. Katika wachezaji 17 ni wachezaji 4 tu walau wamecheza kuanzia mechi 8. The rest wapo below hizo mechi. Nafikiri pia ina justify kwamba Yanga hawapo kwenye ule ubora wao.
Safi. Majibu mazuri sana ambayo mmeyatoa. Lakini sasa hapa najiuliza swali moja la msingi. Kwa mfano, unaposema Yanga hawatafikia pointi ambazo walizipata msimu uliopita. Unaposema Yanga amepoteza kombe moja ambalo walipata msimu uliopita ambao ni kombe la Muungano.
Wewe umejumlisha kwamba hizi fakta mbili ni sababu kwamba Yanga haiko bora. Tuangalie upande wa pili. Tuangalie upande wa pili wa huo mjadala.
Okay.
Mtu akikwambia kwamba wapinzani wameimarika, atakuwa yuko sahihi, hayuko sahihi?
Yupo sahihi.
Yupo sahihi. Yanga hatafikia pointi alizopata msimu uliopita. Kwa nini usiseme kumekuwa na ushindani mkubwa kiasi cha kwamba Yanga ameshindwa kufikia namba alizopata msimu uliopita kwa sababu ya ushindani wa ligi ulioongezeka? Statement hiyo ni tofauti kabisa na statement ya kusema, huyu alitoa statement juzi anasema Yanga hata akiwa bingwa ni kwa sababu ya madhaifu ya timu nyingine, ni kwa sababu ligi yetu ni dhaifu. Yaani kwa sababu ya Yanga, mwandishi au mchambuzi anaweza kusimama na kuikosea heshima ligi na kukosea heshima wapinzani wote kwa sababu tu Yanga anamuona hayuko sawa na pointi 5 tofauti kwenye msimamo. Kwa mfano tukikubaliana hapa kwenye meza hii, Simba Sports Club season hii wameimprove, hawaja improve?
Wameimprove.
Kama Simba wameimprove, do you expect Yanga itakuwa kwenye smooth run kama ilivyokuwa last season?
Lakini Simba pia unaweza ukajustify kwamba pia nao wana struggle kwa sababu ukifanya comparison ya last season na season hii hawawezi hata kurudia zile alama, na hiyo utatumia kwamba wapinzani pia wameimarika, lakini in fact hata kwenye Champions League inawezekana ni valid point kwamba hawajavuka hata ile stage ambayo wamekuwa wakivuka mara kwa mara. Last season wametoka kucheza final ya CAF Confederation. On a contrary wameishia hatua ya makundi ambayo ni for the first time tangu mwaka 2017, 18, 19 walipoingia kwenye group stage kwa mara ya kwanza. Hawajawahi kufika huko.
Kuna kitu kimoja hapo tukiweke sawa kwa ajili ya wasikilizaji.
Okay.
Dirisha dogo msimu huu limefunguliwa baada ya mechi ngapi za ligi?
Mechi 10. 9 10. Ilikuwa kwenye
Hatukufika hata nusu ya mechi za ligi kuu, dirisha dogo likawa limeshafika.
Kwa Simba na Yanga.
Kwa Simba na Yanga, yes. Na kikosi cha Simba tunakiona kimeimprove baada ya
dirisha dogo. Yeah, hiyo ni kweli.
Si ndio? Si ndio maana yake? Maana yake hizo namba za mechi za Champions League zilikuwa zimeshachezwa before dirisha dogo halijafunguliwa. Tunakubaliana hilo jambo. Kwa hiyo hoja yangu ya msingi mimi ya kwanza, kabla hujaikosea heshima ligi yako, unapofanya analysis hizi pia ni ground za kutazama kwamba jamani, Yanga msimu huu ameangusha pointi dhidi ya timu gani? Yanga ameangusha point kwa Mtibwa, kaangusha point kwa Mbeya City, kaangusha point kwa TRA, kaangusha point kwa Azam, kaangusha point Ndio sare tano ambazo iko nazo.
Kwa Mtibwa, TRA, kwa Simba.
Tuwatoe Mbeya City ambayo inaweza ku happen kwenye ligi yoyote. Timu ya daraja la chini, daraja la kati ikamng'ang'ania tu timu inaongoza ligi. Na ile mechi, tukiacha hizi siasa za Tanzania, ile mechi ya Yanga na Mbeya City iliyopigwa Sokoine, pitch haikusupport mpira uchezwe, namba moja.
Sokoine ile baada ya pale ndio uwanja
Lazima tukubaliane kwamba pitch haikuwa kwenye hali nzuri kiasi cha kuruhusu mpira ucheze. Kwenye ligi yetu tunazo pitch ambazo zinakuambia hii mechi ni bila bila. Yaani hujaingia pitch inakwambia hapa leo ni bila bila. Pambane upate goli moja. Lakini si hataka kutumia hiyo pitch kama excuse. Ndio maana hatukusema chochote, tukawa tumekaa kimya tukadili na mambo ya mpira. Mechi ya TRA. Guys, TRA nyinyi mmewaona vizuri msimu huu. Quality ya timu ambayo wako nayo.
Nakumbuka tulizungumza mimi na wewe kabla hata ya season
Kabla ya season kuanza. Yes, huyu mimi tulicheza mechi za kirafiki na TRA mbili, nikamwambia huyu Pete bana, katika timu ambazo tunaziona zitasumbua msimu ni TRA kwa sababu ya pia wakaongeza wachezaji wengine wazuri. Wana wachezaji pale ambao ni material za kucheza top 4. TRA wanao wachezaji wao. Material kabisa ya kucheza top 4. Yanga wamepata sare na Azam. Azam nyinyi wote mkiwa wenyewe, yani Azam ikijadiliwa nje ya Yanga tunasema Ibenge ametransform ile timu imekuwa tishio. Yaani kabla hujaingiza Yanga kwenye huo mjadala, Azam huwa inasifiwa. Ukishaingiza Yanga tu inaonekana kama Azam na yenyewe ni mbovu. Yanga ametoka sare mbili msimu huu na Simba Sports. Mbili kwenye ligi.
Sare mbili.
Sare moja na kipigo kimoja kwa Simba.
Acha mechi za Community Shield, za ngao ya jamii na Muungano.
Alifunga kwenye ligi ile 2-0. Jafite Kitambala na Idi Selemani.
Nakwambia Yanga na Simba, Yanga na Simba kwenye ligi wamepata sare mbili msimu huu, si ndio?
Na Simba mbili. Mm.
Mechi hizo mbili zimechezwa baada ya usajili wa dirisha dogo kufanyika, si ndio?
Yeah.
Yaani baada ya timu kujiimarisha Simba wakacheza hizo mechi mbili. Kwa nini usiwape heshima kwamba watu wameimprove, wameweza kupata sare na Yanga Afrika? Umezungumza Yanga kupoteza kombe la Muungano ambao tulipata msimu uliopita. Lakini husemi kwamba Yanga pia hawakupata kombe la Mapinduzi msimu uliopita. Mwaka huu Yanga wana kombe la Mapinduzi. Sio, nielewa? Yaani
Nakumbuka Ali, baada ya mechi ya Muungano ulifanya mahojiano na wewe, uliwasifu Simba ukasema wamewapa mechi ya ushindani na hatimaye wameshinda.
mechi ya ushindani.
Lakini kwa hatua nyingine unadhani kwa nini hizi hoja za kwamba kwenye ubora wa wachezaji mmeshuka
Huko nakuja huko. Nitaka nianze tu hapa kwamba yani
kwenye mechi kama hiyo?
Hapo
huko no, nataka ni taratibu taratibu.
Mm.
Si tuna muda wa kutosha leo?
Okay.
Yes, tuna muda
Tuna muda wa kutosha mpaka saa 3 hapa tupo wote.
Basi subiri kwanza nimalize. Yes, kwamba hoja ya kwanza kwamba Yanga wameshuka ubora. Sijui yani inawekwa
kwenye usajili.
yani kwenye usajili itafika hapo, lakini yani mtu ukimwambia elezea Yanga ameshuka ubora kwa nini, sababu atakazozitoa utamuuliza, mbona hizi zingeweza kusemwa hivi?
Mm.
haziheshimu ubora wa watu wengine, si ndio?
Yani wewe unaposimama kusema kwamba Yanga hata akichukua ubingwa ni kwa sababu ligi yetu ni dhaifu, ni total disrespect kwa ligi na wapinzani ambao wanashindana.
Mm. Yeah.
Yaani kuona kwamba kwa sababu tu Yanga anashinda, wewe unaona timu nyingine zote ni basi. Tukubalianeni. Kwa nini mnashindwa kutamka hapa kwamba Yanga kama Yanga imeshuka ubora basi Simba ndo takataka kabisa? Kwa nini kauli huwa hamsemi?
Ni kwa sababu Simba ilishakuwa down.
Sio down, tamka neno zuri.
Kwa hiyo ndo wana
Nzuri.